Ubunifu huo unaoaminika na wasomi unalenga kufanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu na umekuja mara baada ya kubainika kuwa baadhi ya wasomi wananakili na kuiba kazi za watu wengine ambao wamezifanya kwa kipindi cha nyuma na kujimilikisha kuzifanya ni za kwao, ile hali siyo kweli, na kufanya tafiti zinazofanywa na Tanzania kuonekana sio za kweli. Hayo yamebainishwa leo jijini Dodoma na makamu mkuu wa Taasisi ya Afrika ya Sayansi na Teknolojia Nelson Mandela, Profesa Emmanuel Luoga.
Machapisho ya wizi au tunaita anti-plagiarism software. Mfumo ambao tulikuwa tunautumia ulikuwa ni wa kutoka nje, na vyuo vikuu vimekuwa vinatumia hela nyingi sana katika kupata huo mfumo. Lakini chuo chetu kilipewa kazi na kamati ya wakuu wa vyuo vikuu kwamba kwa nini tusitengeneze mfumo wetu sisi wenyewe ambao utakuwa na bei nafuu, lakini vile vile utatatua matatizo yetu sisi wenyewe kama Watanzania. Na hilo jukumu tulichukua sisi kama taasisi ya Nelson Mandela, na niko nasema rasmi kwamba huo mfumo umeshafikia katika hatua ya juu kabisa, na wakati wote tutauingiza sokoni ili kuhakikisha tunapata ithibati au accreditation ya maabara yetu kufikia viwango vya kimataifa, yani ISO standards. Kwa viwango hivi, utafiti wote ambao tutaifanya katika maabara yetu utakubalika popote duniani. Sasa hivi waandishi wa habari, sijui kama mnafahamu, tuna bidhaa nyingi sana tunazozitengeneza, lakini nyingi tunashindwa kuziuza nje ya nchi, hasa nchi za Ulaya na Marekani, kwa sababu hazijapatiwa ithibati.
Kwa upande wake, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema tayari Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule za sayansi 26 ambazo kila mkoa itapata shule moja. Lengo ni kuhakikisha Tanzania inazalisha wabunifu na watafiti kuanzia ngazi za chini.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaendelea kutekeleza mradi mkubwa wa kuboresha elimu ya sekondari unaitwa SEQUA, yani Secondary Education Quality Improvement Program. Tunajenga madarasa, maabara, tunapeleka vifaa vya kufanyia uchunguzi, sijui uchunguzi unasemaje, utafiti, experiment kwenye maabara kule wanazofanya vijana wetu wakafanye. Mimi ni kati ya watu ambao walisoma sekondari. Nilisoma masomo ya sayansi lakini sikuwahi kuingia maabara kwa sababu shule yangu haikuwa na maabara. Kwa hiyo nikaishia kwenye masomo ya tunasema ya arts na baadaye nimeishia kuwa mwandishi wa habari. Huwezi kujua, pengine ningekuwa bonge la mwanasayansi.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV.